Madija.
Maria, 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 sikia ng'ombe. Sauti mbaya kama nini? Yaani waso, yani hey. Maria, yani nakwambia. Yaani hey, yule mama nitakukomesha. Mama asije hapa. Alafu mimi ananifanya mimi kama mdo.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Nu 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 nu. Unamnunia nani nuna? Bado hujanuna.
Yule. Sijui nini. Alafu anakuja eti nigee atiza. Yaani yule Maria nitakuoa. Sijui kimepanda kimeshuka. Alafu leo hii hey, eti na wewe chichiu, sijui mimi sijachukua.
Madija, vipi hali yako bwana?
Yaani sijui ya Kiswahili kakitolea wapi. Eti yani jamani, eti Mausam, nini Maria nikikuoa sijui nini nigeti zako sijui kimepanda. Alafu leo kazichukua nampelekea na yani yule mama yule, yani kwanza yani yule Osam, yani kiukweli, yani nikikaa hapa kana changanyikiwa kusema kweli.
Madija, tuongee basi kidogo. Mbona unaongea peke yako?
Hivi mimi yule Osam ndio kunifanyia mimi hivi kabisa? Yani Maria, sijui nini, hati zako naenda kuchukua za mama zile nakuletea wewe. Ah, kiko wapi sasa? Hizo hati zote kazichukua nampa. Yani Osam mimi anakuja kunifanyia. Yani Osam unanifanyia mimi hivyo. Yani Osam unavyonifanyia. Hey! Jamani, nitaonekana dunia nzima mimi mbaya kwa sababu jambo nitakalolifanya. Hebu nichanganya mimi, yani nachanganyika na mambo yangu.
Madija.
Yani kila ninalolifanya.
Madija.
Maria, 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 sikia ng'ombe. Sauti mbaya kama nini? Yani waso, yani hey.
Anachocha maendeleo. Anachocha maendeleo. Nilikuwa nasikia ile neno. Madija, Madija unachocha maendeleo. Alikuwa anaongeaje?
Maria, yani nakwambia. Yani hey, yule mama nitakukomesha. Mama asije hapa. Alafu mimi ananifanya mimi kama mdoli eh. Hivi yule. Ana mimi ni chizi. Na mimi mtu mzima na akili zangu na matukio.
Madija bwana, nasikia umeingiza sana watu mjini.
Hivi mtangazaji, naomba nikuulize swali. Hivi una kitu chako, unaenda kumwomba mtu ushauri, nisaidie. Eh? Yeye umemwona kama mama kwenye hili. Wote sisi watoto wake. Leo hii yule mama ana sasa naye anasema eti hati zake zimepoteza. Hivi unamuelewa kweli? Mimi nashindwa.
Watu watoto au wewe ni jimama mtu mzima, sema tu akili ndo ya kitoto. Basi aisha Madija, wewe ni mtoto.
Mimi ni mtoto kwa sababu mimi kanioa mwanae, lazima anione mimi ni mtoto.
Lakini akili si za kikubwa tu.
Hakuna akili za kikubwa.
Akili ni za kitoto.
Hakuna za utoto. Kwa sababu akili ni akili. Kwa sababu mimi naona na Osam tunaendana mpaka tukaamua tutaka kuoana, naye karizia kunioa mimi, tunaendana. Yeye aje kunifanyia mimi mambo kama hayo. Kwanza mimi najisikiaje?
Hivi siku hizi ni ugumu kiasi gani wa dada mnaopata ili kupata ndoa, yani kuolewa?
Ah, ndoa zina ugumu sana kiukweli mtangazaji. Yaani sasa hivi mapisi sisi mpaka tunaamua kuuza mabarafu na askirimu. Wakati mwanzoni unaweka una mbwa mkali.
Mbwa mkali.
Alafu sasa hivi tunauza barafu na askrimu.
Mwapate wateja wanaume.
Tupate wateja wanaume. Wanaume wanapenda sana mabarafu kwa sababu anasikia joto sana usiku. Kwa hiyo mabarafu unauza unasema tena masaa 24. Akati zamani kulikuwa na mbwa mkali. Sasa hivi barafu masaa 24. Hata ukija kugonga saa 9 za usiku iko macho. Sababu hali imekuwa mbaya. Vijana wanapotea, wanapungua, wana left group.
Wana left group wanajiunga group lingine.
Wanajiunga katika grupu lingine la viumbe. Alafu sisi tunabaki yani hata hatueleweki. Tunaishirizia wapi? Sio wanatakaje jamani? Haya wanatakaje jamani? Unampata kama huyu kijana mstiriane. Pia mama yake anaingilia, anakuwa mama mkwe, anakuwa mama mkwe wa mchongo, anakuwa mama mkwe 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 kwesi. Hivi jamani kweli? Yaani mtangazaji mnisaidie.
Hivi unaweza ukaipata ndoa bila kuhonga ka kitu kokote kale wewe kama mdada?
Bwana mume mzuri, kusema ukweli wa Mungu, kwa sasa hivi wadada siku hizi mume mzuri bwana anapatikana kwa mganga. Anapatikana kwa mganga. Kwa niseme ukweli. Umempata Samboy ana vinyota nyota vyake na vijela vyake. Unasema huyu nikimwacha hivi hivi kiukweli, kiuhalisia. Huyu ataenda kwa mwenzangu. Na huyo mwenzio naye anamvizia kama paka. Yaani kama paka anaviziana, umetupa samaki sasa, bichwa la samaki kila mtu anataka alirukie. Ndo kama sasa hivi hao watu. Yaani sasa hivi wanaume wamekuwa adimu, mtangazaji ninavyokuambia. Mimi nimempata Osamu wangu, nidumu naye tufunge ndoa, asiniingilie mtu. Masikitiko. Yaani ndio maana nakwambia mume mzuri sasa hivi, mtu ambaye unapata mume anakusikiliza, ana vijisenti vyake, anapatikana kwa mganga tu, sio sehemu yoyote nyingine. Mimi nasema ukweli wangu. Kwa sababu hamna mwanaume sasa hivi, wanaume wengi sasa hivi wamerogwa. Ndio maana unakuta wanaume sasa hivi wengine akili zao zipo sawa. Kwa sababu huku anapigwa mrogo huku. Huku anapigwa mrogo huku. Yaani saa nyingine anatembea njiani, saa nyingine mpaka anajishtukia. Yaani ile mirogo imechanganyikana. Sasa hivi wanaume ni wachache. Wanaume sasa hivi wachache. Sasa hivi viumbe vimekuwa ni vingi. Yaani wengi wameleta magroup. Unakuta handsome boy kidali cha maana, kumbe ka left. Haya niambie. Haya umempata sasa huyo kama huyo Osam. Unamng'ang'ania. Maana hata sasa hivi tunakuwa hata hatutaki wale wakubwa. Kwa sababu hao wakubwa nao yanakuwa yale. Hebu mimi mdomo koma. Unakuta ana kazi yake nzuri. Labda ukute ni mwanajeshi, ni askari mzuri. Afande. Unasema ile handsome boy langu.
Nakutana naye kumbe WhatsApp hayupo kwenye group.
Hayupo kwenye grupu. Pita huku.
Left kitambo.
Ine, pita huku. Haya, niambie. Haya, bora umfuate huyu. Kama kijiosam changu mimi nilivyokipenda. Leo mimi kinaniangamiza. Mtangazaji, mimi nasikia uchungu.
Mbona ukitaja sasa mnalia sasa nini, mapenzi ndio unampenda sana?
Sasa kumpenda mtangazaji kiukweli mimi Osam kanitenda sana. Kwani achukua hati zangu angeniambia tu Madija nataka hela. Sasa mimi akiuza ile nyumba mimi naenda kuishi wapi? Unavyosema. Hadija sasa atanicheka kuanzia asubuhi mpaka usiku, mpaka anacheka mpaka anazimia Hadija.
Kwa lipi atakucheka kwa lipi Hadija?
Nimeweza na Osam. Osam kaniweza mimi mama Hadija.
Unajua Hadija ndio kidogo alikuwa mshamba mshamba, nakumbuka amewahi kuhonga mwanaume pesa.
Alafu mimi niwe hivyo. Kweli?
Alafu akatapeliwa zile pesa za nyumba.
Sijui itanitokea mimi Mungu wangu, maana naona mpaka tumbo linanikata. Mimi hata sijui nifanyeje.
Au ujala.
Mimi mtangazaji nisile. Mimi napenda kula hata kama nikiwa na mawazo huwaga nakula.
We, hasa chakula kwa kazuri kazuri.
Vijinyama nyama hivi mtangazaji.
Hata wewe mgonjwa.
Yaani ukiona paka naumwa ile nakwambia nitakula baadaye. Unajua kweli Hadija naumwa. We.
Ila vinginevyo hata kama na mawazo.
Hata kama nina mawazo.
Ukiachwa je? Alafu umeachwa, njaa inakuja kweli ya kula chakula?
Umeachwa?
Wewe yani ukiachwa wewe kama
Nakula kwanza.
ndio unaanza kulia.
Nakula huku nikiwa nakula ndo nalia machozi kwa sababu nasema chakula kama hichi alikuwa akiniletea. Afu mimi nikiwa na mawazo unajua nataka nile nini? Chips mayai sikauke sana.
Ila unakula na soda. Kula unakula.
Lazima nile sasa mtangazaji nitakuwa mimi nisile jamani.
Upate nguvu za kulia.
Kwa sababu ukilia hivi hivi wewe uli, mwanzo kule anakula.
Ndio.
Ukifikiria kama yeye anakula, wasiwasi hapati. Labda mko kama hivi na hivi au mmelala wote usiku hamjakula. Lakini sasa unajuaje kama yeye huko alikotoka ameshakula mpaka akakuletea mauzi? Inabidi tu ule. Hata mkilala yeye alikotoka huko atakuwa kashakula. Hawezi akanini, labda kama akakwambia pika nakuja kula. Afu akifika pale akitaka kula sasa ndo mkere aache kula. Pale na yeye, ila mimi akiacha kula nitabidi nikimalize. Alafu ikiwa ndo nyama nyama zile nitakuwa nashukuru, lakini
Huko unalia. Ila na chenyewe bado kinazidi kwenda tumboni.
mtangazaji unaniongelesha.
Hivi mtu anaposema mjini shule anakuwa anamaanisha nini?
Unasomeshwa bila kutoa ada.
Okay. Kwa hiyo mtu unaweza ukaja huko Mbumbumbu na ukapata akili.
Ukasoma bila kulipa ada na cheti ukakipata.
Ila nasikia sasa ndo ile ada unayotoa wewe ni kubwa, japokuwa hutoi kwa macho macho kawaida, lakini kwa kawaida unayoitoa ni kubwa kuliko hata ile ada yenyewe. Kwa mfano mtu anaweza akasoma kwa nyumba, yani analipa nyumba ndo anasoma.
Haya maneno yako kama analenga mimi, hebu nihurumie, nisaidie mimi nifanye nini kwenye hili. Napitia wakati mgumu. Osam bora hata angenibia hata fuko la hela kuliko hiyo hati ya nyumba.
Kwa hela ile Selina Nasaga.
Sasa hilo nalo pia litamnasa. Aweza kanifanyia hivi. Mimi natakiwa, yani mimi hapa sasa hivi nisihangaike kumfuata mama mkwe. Maana mama mkwe mwisho wa siku nitakuja kumpiga mandonga mtu kazi.
Ndio ige.
Ndio ige. Yaani ngumi iliyonyooka ndo nitakuja kumkata naye. Sasa bora nijiepushe naye, nifuatilie mambo yangu. Niende kutafuta jicho la tatu.
We. Kuna macho mawili lakini
Jicho la tatu nalitafuta.
Tutegemee labda sasa hiyo nyumba ndio inapatikana au tutaisha kununa nuna hivi hivi.
Nyumba yangu nimejenga kando kando ya beach.
Ulipokuwa unagawa ile hati, kichwani mwako ulikuwa unategemea nini kwa Osam?
Nilijua tu atanipa mapenzi ya kweli na ile nyumba tutaibadilisha itakuwa ya kwetu mimi na yeye. Yaani nimemtenga mpaka Adija. Adija nimemweka tu ni mrisi, lakini mmiliki ni Mr.
Ndio.
and Mrs.
Osam. Nasikia. Kwa sasa tunafanyaje? Ndio mambo yameshakuwa kama hivyo.
Nisaidie tu nipate nyumba yangu. Nisaidie mtangazaji. Nateseka, silali usiku. Kula na kula ila silali. Silali kama mjomba Makala.
We. Sitakuwa unateseka sana. Lakini si bado nalala ndani, bado hawajafika wateja.
Ina maana nataka mpaka wateja wafike ndo niseme mimi nishtuke. Mimi sio Malatifa.
Kwani nyumba yako unajua anayeuza nani? Si ni Mama Latifa.
Malatifa vimefikiana vipi mpaka yeye auze nyumba yangu mimi?
Osam mkafanya kazi yake.
Usiniongopee haya maneno siyaelewi.
Haya, sawa.
Ila saa nyingine wewe kama mnafiki mnafiki.
Ah, mimi natania bwana. Mama Latifa hawezi kuuza nyumba yako. Kwanza hati atazitoa wapi hati?
Anaanzaje? Ana tukio gani mjini yule kusema hata kuja kuuza nyumba yangu mimi? We, ananijua Mama Khadija mimi. Aje kuuza nyumba yangu. Tamvimbisha miguu yule hata kutembea hawezi.
We. Kutakuwa kumekucha kweli kweli.
Atajua kitakachokuja kumtokea.
Kwa hapo alipo labda mkwe unamchukuliaje?
Mkwe anamchukua kama mnafiki mnafiki. Kuna jambo analijua linaloendelea na anajua Osam alipo. Aweza kawa tu eti mtie chu.
Una lolote?
Che una lolote.
Unajilizaliza tu hapa tio.
Tio. Mama mkwe tio. Yule mkwekwese sio mkwe, ni mkwekwese. Kapaka marangi humu mikononi.
Amependeza mwenyewe.
Kapendeza fasimiti hati yake naye haipo.
Atakuwa alimkaliaga Osam. Kwa nini Osam anaongeaga vile? Atakuwa labda usingizini alilala akakilalia.
Akamlalia ndio maana kaa sauti afu kimekondeana.
Kicheza. Kama chapati.
Ah, tio.
Kama chapati tu.
Ah, Khadija. Nimekwambia Maria, nimekupenda. Ni mimi? Watu wanafiki tu watakutugombanisha mimi na wewe. Leo mimi nadhalilika. Simuoni, kila ninapomtafuta vijiwe vyake vyote kwa marafiki zake wote simuoni. Mimi
Ikitokea Osam leo anarudi, lakini anarudi bila hati. Nakwambia bwana, hati ile mwenzako amenidhulumu, lakini nimerudi hapa, nataka tuendelee na penzi letu.
sauti haitoki ile. Nitamkaba mpaka itakauka kabisa. Atakuwa kuongea haongei.
We.
Asije akanirudia hivyo. Hata siku moja Osam kaa ukaavyo. Mimi kwangu
Hapa nyumba tu.
hapa ndio shati yangu, niishi kwa amani kwenye nyumba yangu. Sina amani, najiona kama nimepanga.
Na labda kwa haya ambayo tayari yameshatokea na mpaka sasa hivi hapa ulipofikia, unajipangeje kuhakikisha kwamba kweli unakuja kukabiliana na Osam au na watu wengine watu watakaotaka kuuza nyumba yako?
Siwezi kukupa siri yangu na jambo linaloendelea kwenye maisha yangu, kwa sababu wewe ni mbea.
Ah, siku hizi sio mbea.
Mnafiki.
Nimeacha mbea bwana.
Mnafiki kabisa, yani unaweza ukachonganisha Mama Karanga na Mama Dele.
Hamna, siwezi.
Ukawachonganisha leo uje mimi nikwambie ukanichonganishe mimi uko kwa mamake Osam. Ah ah. Siwezi nikakuhadisia mimi naenda kufanya jambo gani, ila nitakalolifanya hilo ni tukio ambalo halijasikika duniani kote nitakalolifanya.
Unawaambiaje wale mademu ambao wanawahonga wanaume ili wawapende?
Naongea niwaambieje yani kwa mfano?
Yaani unawachambeje, wachambe wale wanawake ambao wana tabia demu yeye anafanya kazi huko labda na nyumba yake anafanya nini, anaenda na honga kwa mwanaume ili apendwe na yule mwanaume.
Kuonga ni sunna.
Ndio sasa unawaambiaje wale mademu? Yaani mimi nataka uwachambe.
Siwezi kuwachamba kwa sababu bwana kuonga bwana ni kupendezewa. Yaani unatamani mpenzi wako awe katika muonekano kama kitu unacho, kwa nini usimpe akapendeza akatrendi?
Labda kama una hati ya nyumba.
Sasa kibaya kinachokuja unapompa mpenzi wako hela, kama naniliu Usna.
Yule fulani.
Anamuungaje hela naniliu Makala.
Alafu
na Makala anaenda kutumia na Kibena.
Tena. Love triangle.
Yani inakuwa zigzag.
Huku anachukua huku anapeleka huku naye anapeleka.
Usna Kidambe anachukuaje hela anampa Makala? Makala anachukuaje hela anampa Kibena?
We.
Inakuwa ni tatizo hilo.
Ah, sio mchongo.
Sio mchongo, ila kiukweli unajitoa kwa mpenzi wako, umpe, umridhishe na yeye atambe katika watu, pochi yake isinune, icheke, Lakini sasa unampa na yeye anampa mwingine. Ah, ukinichiti na kuchiti.
Kama tembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo kwa sababu nasizia.